Kwamba Mungu ana watu wake ambao wanampa Mungu kila anachotaka, na Mungu amechukua ahadi ya kuwapa watu hao kila watakachotaka. Tuna majanga, mambo yamekuwa shaghala baghala. Waislamu majirani wanaishi kwa chuki, hawapendani, watu wanarogana, watu hawasaidiani. Mioyo yetu imebadilika kabisa. Utadhani sio sisi wale tulioambiwa innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Kama sio sisi Waislamu, leo tunaishi kwa ubaya, kwa chuki na mambo mabaya. Mioyo yetu imechafuka, kuna mfano wake. Inna lillahi. Mtume wetu Muhammad, Mtume Muhammad, najua Muhammad alikuwa na wake wangapi? Wangapi? Wanne. Alafu wanaume ndio wanasema wanne, kina mama wanasema tisa. Tisa walikutana pamoja, eh? Yaani waliokutana pamoja ni tisa, lakini walifika 11, ila waliokutana kwa wakati mmoja ni tisa. Sasa ngoja nikupe siri, na nataka hii kina mama leo muichukue. Unaona hawa wazee hawa, kapata yake huko kahangaika, naongeza mke mwingine. Jifunzeni kwa Mtume na wake zake. Mtume alimuoa kwanza Mama Khadija, kweli au sio kweli? Mtume wakati anamuoa Mama Khadija, Mtume alikuwa na miaka 25. Khadija ana miaka mingapi? 40. Mpaka Khadija anakufa, Mtume hajawahi kuoa mke mwingine. Unafahamu hiyo? Kwa nini? Kwa sababu Bibi Khadija alikuwa kakamata kila idara. Yule Mtume alikuwa anashughulikiwa sio kama mume tu, kama mtoto. Ile wazo la kutaka kuongeza mke mwingine linatokea wapi? Yupo kamili kila eneo, yaani kakamilika, kama wale wachezaji wale walikuwa wacheza juzi, si wa timu gani wale waliofunga wenzao magoli 5. Yaani kila eneo Bibi Khadija alikuwa kamaliza mpaka Mtume mwenyewe akaona inatosha. Alipokufa Bibi Khadija ndio wakaja sasa akina Aisha, watoto wanaleta usistadu, Mtume anaongeza mwingine. Wewe unajiona wewe mzuri sana, unataka kumsumbua mume wako, anaongeza mwingine. Na akaongeza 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 kweli, na bado anao hao wengine. Lakini siku moja Mtume alikuwa amekaa na Bibi Aisha, akaanza kumkumbuka Bi Khadija. Angalia, Khadija aliolewa mzee, Mtume alikuwa mtoto, lakini yale mahaba, namna mama yule alivyokuwa akiyathamini, Mtume akaanza kumkumbuka Bibi Khadija, akamtaja jina. Aisha akasikia, akasema, wewe unamkumbuka wewe mwanamke ulimuoa kizee, mimi umenichukua mtoto. Mtume akakasirika, akamwambia, nyamaza Khadija. Aisha, Khadija katika ndoa yetu kuna mambo alikuwa ananifanyia, wewe hauwezi hata kufikiria kuna siku kama utafanya mambo kama haya. Aisha akapata hamu, akasema Khadija na uzee yule hajui swaga, hana lolote, alikuwa anamfanyia nini huyu Mtume? Akamwambia, hebu ninong'oneze, niambie hata moja tu, alikuwa anakufanyia kitu gani hicho ambacho pengine unakimisi na unasema huwezi kusahau? Mtume akamwambia neno moja tu. Aisha pale pale mwenyewe akanyanyua mikono akasema, sawa, huyo apewe tu maua yake Bi Khadija. Biashara ikafungwa pale. Unajua alimwambia kitu gani? Alimwambia, yule Khadija mwenzako nilikuwa nikilala naye kitandani, basi usiku ile amechoka, labda amelalia ubavu mmoja, anataka kuamka ageuke ubavu mwingine, basi huwa haamki mpaka aniamshe niombe ruksa. Yaani Mtume kalala, Bibi Khadija mnacheka, chekeni tu, ndio ndoa hiyo, mahaba hiyo. Basi anakwenda atamgusa kwa upole, pa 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 pa, anamgusa mume wake mpaka Mtume akurupuke. Akishakurupuka Mtume, basi anamwambia kwa sauti ya upole na ya mahaba, ya Rasulullah, nimechoka ubavu mmoja, nataka kugeuka ubavu wa pili. Mtume anamwambia geuka. Ndio Bibi Khadija anageuka kitandani ili asimsumbue Mtume kujigeuza geuza kukurupuka wakati Mtume kalala. Anaomba ruksa, Mtume anamwambia geuka. Anjoko wake zetu siku hizi mzee wanavyogeuka si kama mapipa ya petroli, eh? Na ukijishangaa unaweza ukajikuta umewekwa chini ya kitanda kule kwa mateke. Sasa migogoro itamalizika vipi? Tafarani.
هل لك سر؟
عند الله بينك أنت وبين الله.